Mitihani hufanywa na wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali, na hivi sasa mwandishi wetu Willy Dennis Njiru yupo ange kabisa. Njiru, wanasemaje katika maandalizi ya kuingia katika muhula wa tatu? Njiru?
Naam, asanti sana mwenzangu Joash Onsare na kupata kwa njia iliyo bora zaidi kutoka mji huu wa Naivasha. Na bila shaka hii leo wanafunzi wamo mbioni kurejea shuleni, wazazi vile vile wamo mbioni kuhakikisha kwamba wanafunzi ama wale watoto wao wanaweza kupata kila kitu ambacho watahitaji kuelekea shuleni. Wale wahudumu wa matatu wakipata fursa ya kuweza kukuwa na wateja wengi kupeleka shuleni. Aghalabu kidogo tu tunaelezwa shughuli hii itakuwa kileleni hapo siku ya kesho na siku ya Jumatano, lakini tumepata nafasi ya kuweza kuzungumza naye mwanafunzi hapa. Nieleze jina lako, unaitwa nani, unaelekea wapi, uko kidato cha ngapi na hali iko vipi sasa muhula wa tatu?
Jina yangu ni Melody Waitherero.
Nakusikia, angalia.
Nimetoka naenda shule ya Morocco Secondary School. Niko form 3 na sasa tumejitayarisha kurudi shule, na tukirudi tunasema tutatia tu bidii na Mungu atatusaidia. Hii third term itakuwa mzuri na tutapita.
Shule ya Morocco iko wapi?
Iko Nyahururu huko side ya ukifika Nyahururu utachukua gari za Wakongo then utaenda sasa utafika shule.
Mbona umesafiri peke yako, hauko pamoja na wazazi kama ilivyo kawaida ya wazazi na wasichana wao?
Ni kama juu nishazoea kuwa nikienda peke yangu, so na ninajua shule, then tunaendewa na basi, saa ni rahisi sasa.
Hali ya maisha iko vipi? Nauli imeenda juu ama iko kawaida?
Imeenda juu kwa sababu uchumi iko juu, so hadi nauli inaenda juu, so maisha iko juu sasa, hadi kama tukirudi shule shopping vitu ziko juu.
Onsare, niruhusu niweze kuzungumza na mzazi mmoja hapa. Nieleze jina lako na unaelekea wapi?
Mimi naitwa Samson Rono, naelekea Nyahururu na maisha imekuwa ngumu sana. Hata sisi tumeenda, watoto wangu wako nyumbani, tumekosa pesa. Ruto angalie, atuangalie katika maisha. Hatutaka tumeteseka sana. Hata unaone mtoto wangu na mwingine ako nyumbani wanne. Kwa nini tuna shule na tumeteseka sana.
Wote unapeleka shule? Hali iko vipi? Nauli iko sawa ama kidogo iko?
Nauli imepanda sana, imepanda hata sisi tumeshangaa tumepanda sana hapa. Nuclear.
Labda kwa kiwango cha wastani wanafunzi hawa wote ile pesa uko nayo umeweza kuwalipia pesa ngapi, na labda deni itabaki ya pesa ngapi
Deni niko naye ni 100,000 ya shule 50.
ya shule? Umelipa ngapi? Kila laheri baba. Utaweza.
Lakini oja nikwambie, niongee kitu moja. Ruto tuliongea naye hapa akiwa hapa Kasarani. Nikamwambia maisha imekuwa ngumu sana. Akumbuki sisi. Sisi tutaweka one term. Nimemaliza kesi.
Huyo ni mzazi ambaye ameghadhabika hapo kutokana na hali. Ndugu, ninaona huko na tamtamu kidogo za kuwapa wanafunzi. Nieleze jina lako na ikiwa wanafunzi leo wameamua kuchangamkia, angalia kule.
Jina langu ni John Njogu Kariuki.
Nieleze tu jina lako. Ehe. Ninaona unauza vitu ambavyo wanafunzi wanapenda sana wakirejea shuleni. Hali iko vipi?
Hali iko ngumu sana kwa maisha,
Ehe. Wanafunzi bado?
bado hata wao wanalia.
Wanafunzi.
Wanalia mpaka na wazazi pamoja.
Ehe.
Kuna mwenye ako na kakitu.
So shughuli hii labda kesho itakuwa imenoga sana kwa sababu wanafunzi wengi watarudi kesho. Sijui una yapi ya kusema?
Ni kutarajia tu, tunatarajia.
Naam.
Sina heli ingine ya kusema.
Asanti. Ninashukuru kwa muda wako. Onsare, mambo ni kama hayo tu. Nikiweza kuangalia taswira ilivyo hapa. Mashughuli ni nyingi tu kama jinsi ambavyo unavyoona, lakini leo hakuna shule nyingi tu ambazo zinaweza kuwa zikifunguliwa leo. Kesho shughuli hii inatarajiwa kuwa imeshika kasi, na ikumbukwa pia vile vile kuna wanafunzi wanaotoka maeneo mengine kuweza kufika hapa katika shule za mabweni ambazo ziko hapa za Naivasha High, Naivasha Girls, Mai Mahiu na zinginezo. So vile vile tutakuwa tukipata taarifa kutoka kwa wenzetu kutoka kwingine, wanafunzi wakiabiri magari kufika hapa Nasi tutakuwa tukifanya taarifa hizi, wanafunzi wakitoka hapo wakielekea katika maeneo yale. Yote hapa ni kukaa tukiwa ange kuhakikisha kwamba taarifa hizi zinapochipuka tunaweza kuwajuza watazamaji wetu kokote.
Naam, huyo ni mwandishi wetu Willy Dennis Njiru akitupa taarifa mubashara kutoka eneo la Naivasha, kaunti ya Nakuru, kutueleza hali ilivyo kutoka eneo hilo, haswa katika siku hii ya kwanza wanafunzi wameanza kurudi shuleni kwa muhula wa tatu. Vilevile mtazamaji, tunaelekea kuingia